Kama utavuta kumbukumbu vizuri hapo nyuma, miongoni mwa vitu ambavyo Diamond aliwahi kuvizungumzia, sio tu Diamond, hata na watu wake karibu kama Baba Levo, ni kuhusiana na Diamond kuweza kununua ndege yake binafsi. Kipindi cha nyuma kidogo, kama mwaka uliopita hivi 2022, katika moja ya vitu ambavyo Diamond mwenyewe aliwahi kuviandika, alisema kuwa atanunua ndege yake binafsi kabisa, yaani kwa pesa yake. Ina maana ni private jet ambayo itakayokuwa akiitumia kwenye safari zake binafsi, yaani maisha binafsi, lakini vile vile safari zake za kimuziki akiwa anasafiri sehemu mbalimbali hapa duniani. Sasa ikaenda kidogo, baadaye zikatokea taarifa kwamba hawakuona ndege ambayo Diamond amenunua, yaani mashabiki, na wamekuwa wakioji sana kwamba ndege ile iko wapi ambayo Diamond aliweza kuizungumzia, kwa sababu ilikuwa ni private jet na promotions zilikuwa ni nyingi sana. Hata Baba Levo aliweza kuizungumzia kwa kina zaidi kwamba msanii wa kwanza kuwa na ndege yake binafsi hapa Tanzania, hivyo basi watu wakae tayari. Na mpaka baadaye ikatoka taarifa kwamba ikashindikana kwa ndege hii kuweza kununuliwa. Sasa kimya cha muda mrefu kilipita sana na Diamond hakuweza kuzungumza chochote, lakini kwa mara ya kwanza Diamond aliweza kuzungumzia ndege hii, lakini alizungumza kwa juu juu kidogo. Sasa hii leo kipindi Diamond anawasili pale Kahama akitokea Kenya kwenye tamasha la Oktoberfest, ambapo leo hii kuna show ya Wasafi Festival. Moja ya swali ambalo aliulizwa na waandishi wa habari ni kuhusiana na issue nzima ya yeye kuweza kununua ndege yake binafsi, kwa sababu sasa hivi Diamond ameonekana akikodisha ndege binafsi na amekuwa akiitumia katika safari zake. Sasa baada ya kuulizwa swali hilo juu ya ndege yake binafsi ambayo alitangaza kununua mwaka jana, Diamond alikiri kwamba alitapeliwa shilingi bilioni 4 na moja ya kampuni ambayo ilikuwa wameingia nayo, ilikuwa imeingia mkataba na Diamond kuweza kumpa ndege hiyo ambayo Diamond mwenyewe aliweza kuilipia kwa ajili ya kuweza kuinunua kwa matumizi yake binafsi, hasasa kwenye harakati zake za kimuziki. Diamond aliweza kufafanua kidogo kwa kusema kuwa kipindi ambacho walikuwa wamekubaliana aliweza kulipa shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuweza kupata ndege hiyo. Hivyo basi baada ya propaganda za hapa na pale, ikaonekana kwamba watu hao wamefanya utapeli, yani kumtapeli Diamond. Hivyo basi Diamond mwenyewe akaweza kuchukua hatamu ya kwenda kwenye vyombo vya mamlaka hapa nchini Tanzania kuweza kuishtaki kampuni hiyo ambayo ni ya kimataifa, na swala hilo basi serikali iliweza kulivalia njuga kabisa kuweza kumsaidia Diamond. Mpaka hivi sasa Diamond mwenyewe amesema kwamba ilikuwa ni mwaka jana, na mpaka hivi sasa amemshukuru Mwenyezi Mungu na kuishukuru serikali pia kwamba tayari wamekwisha anza kulipa kidogo kidogo kuweza kuirudisha pesa yake, yani bilioni 4 ambayo ilikuwa alilipia kwa ajili ya kuweza kununua ndege yake binafsi. Hivyo basi Diamond alikiri kwa kusema kwamba ilikuwa ni ngumu kuweza kuipokea kipindi hiko ambacho aliweza kutapeliwa, kwa sababu hata watu waliweza kumuona kwamba ni muongo, na yeye mwenyewe amekiri kwa kusema kwamba mambo ya uongo uongo sasa hivi ni mambo ya kizamani, na yeye mwenyewe amekwisha acha mambo hayo, yaani ni mambo yaliyopita. Hivi sasa wanakwenda kwenye uhalisia, wanaongea kitu cha kweli, wanafanya vitu sio kwa sababu ya kupata sifa, lakini ni kwa sababu ya kutengeneza maisha ambayo tayari amekwisha anza kuyatengeneza toka hapo awali. Sasa mchongo mzima kuhusiana na ndege ambayo Diamond aliweza kununua uko hivyo kwamba ni kweli alitapeliwa shilingi bilioni 4, lakini aliweza kuchukua hatua ya kuweza kuishtaki kampuni hiyo. Hivyo basi hivi sasa wako na mchakato wa kuendelea kulipa kidogo kidogo, yaani yale malipo ya bilioni 4 basi kuweza kuyarudisha, na amesema kuwa kila kitu kitakaa sawa hivi karibuni, kwa sababu baada ya kurudishiwa pesa hizo basi ataweza kufanya utaratibu mwingine zaidi wa kwenda kiprotocol kuweza kupata ndege nyingine. Sasa hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa basi ili kuwa karibu na sisi kwa habari nyingine nyingi zaidi, basi mtazamaji usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.